Je, maana Yesu ameshakuja.
Amen.
Uko upande gani? Niweke mwasungia ama niweke mwachia ama niweke wachia? Nanipata sana. Na ndiposa unakuta watu watakapomfahamu Mungu vizuri, hakuna mahala watafika. Na ndiposa wakati wana wa Israeli walikaa miaka mingi sana jangwani. Haleluya.
Amen.
Miaka
Mingi.
mpaka Musa mwenyewe akaona hapana, akaambiwa na Mungu, nenda ukawaambie hao watu kwamba kuzunguka kote kumefanya nini?
Imefika mwisho.
Kumefika mwisho. Ni kwa sababu ya neno, walipewa neno. Na unajua kutoka pale walikuwa wako mpaka Kanani ni siku 11 na nusu, lakini pale wamezunguka miaka ngapi?
40.
40. Wakifika mahali njia iko hawaioni. Haleluya.
Amen.
Sasa kama hutakubali neno la Mungu, wakati utatembea, utafunga na kuomba, wakati utakapofika mahali baraka, njia ya baraka zako ama mlango wa baraka zako mahali huko hutauona. Haleluya. Na ndiposa unaona watu wengi sasa hivi wanateseka. Haina vyafunga. Kama dada mwingine alikuja, "Hai nafunga kabisa, nimefunga siku 40." Bila kabla funga matuku mrongo hivi. Wewe ni Elijah. Haleluya. Wewe ni Elijah unafunga siku 40. Hata kama umefunga hizo siku umepata nini? Kama unafunga na hakuna nini, hakuna kitu. Unaelewa? Na ndiposa unaona saa hii watu wengi wameteseka kwa sababu wanafunga na hakuna chochote. Weke abobo wetu bafunga matuku 40, vyo vyongeze matuku 9, vyo vyongeze sijui matuku 11, baada ya sijui 60 sijui na. Lakini kwa bona maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kurudisha sasa nyuma kabisa. Nataka kuingia kwa mafundisho. Nenda katika Samueli wa pili mlango wa 3. Nataka kufundisha mambo ya nini? Yesu tumemjua na tumemuelewa na tumempata. Sasa nataka kufundisha mambo ya damu. Damu ambayo inatesa watu. Kabona mzenu paga inja vela katika kichuku cha pili. Samueli wa pili mlango wa 3 kuanzia 22.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa ameruhusu naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Amemruhusu naye akwishe kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu, naye amekwisha kwenda zake?
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka nifundishe kidogo watu waelewe. Kama ukoo wenu kuna kitu kilifanyika hapa, huyu Abineri anafuatwa na damu ya ndugu yake Asaeli aliyeuliwa katika vita. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kitu inakuja kuangukia kwa Abineri. Haleluya.
Amen.
Ni kama vile vijana wetu wameenda huko Haiti kwenda kupigana. Lakini katika hiyo kupigana, kama kuna madhabahu nyumbani inazungumza kwa ajili ya ile ukoo, inafaa
Inafuata.
wana chuya. Haleluya.
Amen.
Kama signal bado inawaka, iwa inafuata ile ukoo pole pole tu. Na ndiposa watu mpaka waelewe. Na watu wanasema kwamba tunaona Yesu Alikuja na walio wake hawakufanyi nini?
Kumpokea
Sasa wale watu neno lilihubiriwa na hawakulipokea. Mambo ya madhabahu bado inawaka moto katika boma nyingi. Unaona huyu Abineri, ukisoma hapo nyuma, Asaheli aliuliwa katika vita.
vita.
Sasa yale madhabahu inafuata huyu Abineri anafuatwa na madhabahu ya damu. Abineri ametoka kwa vita, amekuja kwa mfalme, amepewa vile wanasalimiwa na shukurani zao. Na mwisho wake sasa hii madhabahu inamfuata juu. Ukoo yule mkubwa wao, jemedari mkubwa wao anatumana, anauliza Abineri, washa bonya ki nicho wafuma kindo. So hapo chini nasema akatumana eri ubunjo.
25. Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri, ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri.
Hapo kwenye ndo. Unaona sasa Joabu ni jemedari kama Abineri.
Abneri.
Unapata?
Ndio.
Sasa Joabu anatumana nini?
Wajumbe.
Anatumana mjumbe ama anatumana maaskari waende wamlete. Endelea hapo.
26. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Siri, lakini cha Sira, pole.
Chasira.
Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango, ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki kwa tumbo huko hata akafa.
Hapo Bwana sasa.
Amen.
Sasa amempeleka private, akampiga mkuki, akafanya nini?
Akafa.
Sasa alipokufa, unajua Daudi hajajua. Haleluya.
Ndiyo, amen.
Sasa soma hapo ndio ufungue masikio yako. Wale watu ambao wanasema wamerogwa, sio wamefanya nini, kama damu inalia katika boma zenu ama inalia katika ukoo wenu, bado mtaendelea kujinyonga, mtaendelea kukufa, mtaendelea kuuana kwa sababu ya hiyo damu. Hebu endelea hapo mbele.
Hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake.
Unaona sasa Asaheli aliuliwa na aliuliwa na hii ukoo ya kina Abineri.
Abneri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile ukoo itakuwa ikifuatwa na damu. Kama haitafutwa bado shida itaonekana. Hebu endelea.
Itaonekana. 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Hapo sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe usilale, wewe. Nokumona. Mama ndo wale kudiba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikurudishe pale. Wacha umekuja mpaka hapo, acha sasa nikurudishe tena papa. Unaona sasa Biblia inasema nini? Joabu akasema, mfalme akasema hiyo ukoo iliyofanya hivyo, hiyo damu na ukoo wote. Ama Biblia inasema
Nasema hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri.
hatuna hatia.
Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Sasa unaona hapo, unaona imwangukia. Haleluya.
Amen.
Kama tulikuwa wakati kwa bei. Unapata? Sasa bila hapo unasikia vile Biblia inasema hiyo ukoo yote na kizazi chote iko, yani ile damu iko katika ile nyumba ya ile ukoo, na hakuna ile ukoo haiwezi kupona kama hawatafundishwa neno la Mungu na watolewe katika ile madhabahu.
Chote madhabahu.
Ama Biblia inasemaje hapo?
Ndivyo.
29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Woni kichuku na longe.
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo
Hiyo ni huko mundu kana magare na scratch.
au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Vifo. Bantu belomba lomba peke mansolo.
30. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio unasikia nafundisha mambo ya seso. Hiyo seso sasa, kabona mzee kilango cha bonyeke, kama kuna mtu alienda kwa vita. Unapata? Kama watu walikuja wakafanya njama kwa mambo ya mashamba mashamba, mtu akauliwa. Kama kulifanywa njama ya zamani watu walikuwa wananyang'anywa mabibi, ikatokea hivyo. Sasa unakuta ile boma ile ukoo inaisha, lakini kuna mtu pengine anajua, na kama hakuna mtu anajua, unasikiaga wewe lazima ujitoe katika yale madhabahu.
Najua.
Bila hivyo, kwa sababu koka katika ile ukoo inafaa ile signal kama haijazimwa, ile nini, ile uzao ingine ikitokea, ile uzao inaendelea kukwisha.
Inafuata.
Tusirudi nyuma. Abasha bantu befuyege basa basigilo bali ile ukoo. Sasa kama wao bado wekanyasha, kwa sababu mimi nilipofundisha pale ndio nikakwambia wewe kuja ujitoe kwa hawa watu, kwa sababu abashaba ni nabasha bendalo banafungo babe bakindi babangi haya po dacha lomba po dacha lakini dacha namba genyi po. Sasa bado ukibaki pale pale, hata kama ukitoka kwa signal, maana kwa viduka watende tena wakuombe na sina kwa kuoda ndio bora kitu umeokoka, lakini bado kwa loda kwa nyoto. Maana wale wenye kuomba wanaomba na pombe. Anasema ndio bwana ukaso na chini. Unanipata? Sasa mambo ya madhabahu, kama wewe mwenyewe hutakubaliana na neno la Mungu ujitoe. Mimi niling'ang'ana nikajitoa katika ukoo wetu. Kama kichuku kisima. Na nikapanda madhabahu ya Mungu na familia yangu na watoto wangu na wajukuu wangu. Sasa wewe utakuwa ukidanganya dabonya kindo malombe za kichuku. Sasa mpaka wewe mwenyewe sasa ujitoe kwa hii ukoo. Ni kichuku cha benu mwadi kujifunya kwa Bwana. Maana wewe umemjua Mungu wa kweli. Haleluya. Maana yule aliyetumwa kwao hawakuwa na haja na wao. Unanielewa? Sasa wewe umesikia neno na umejua ukweli, na giza inang'aa, nuru inang'aa, inashinda nini?
Giza.
Giza. Sasa wewe umeshajua nini? Nuru. Toka kwa giza, fuata nuru. Haleluya.
Amen.
Na utaona baraka zako zitabadilika. Twendishade rekumbwa na kino na mfagio. Aino. Na mesuka mwana mesuka ngiki samia kabisa kana ringo mbeleko wikirie yete kifono. Utoke hapo. Unapata? Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu. Nilionaga kwa mengine mahali. Jamaa anasema bwana ukaso, lakini oko jamaa ufungilwano mwanulisha. Heli makila, hele kaona kikwachelesha bambe nyube. Jamaa ko chichizi lakini mfukoni fumasa hana daraja. Ako hapa akishinda kwa boma kengele chikabangenge chaga kaba madui. Maana amekotea kitu. Angalia mahali kuna mifuko. Kaona abantu bilobwa, debilobwa. Bada kama nsolo. Atabai bada kama nsolo debilobolwa. Kuna Ng'ombe wakaba picha. Bwana Yesu sana. Na yule kama amefungwa na ile madhabahu ya ile nini, kabona ni mwai. Wadedanya na mdabana beka vikiseka na wachasiwa. Hai wanamala kokoga baka mengi. Hai bonana. Bonana gatu. Kesho kesho kwenye. Wewe basi. Bwana Yesu sana. Hivyo hivyo mpaka niwaje baba. Nini? Ya amewekwa mtu wa kuchunga zile nini. Naona kilo kitu cha uchumi ya ile mfuko. Sasa tumeelewana mambo ya damu.
Ndio.
Haya. Nenda. Kuna mahali nataka tusome ndio uelewe. Kwa kiba ndio wabia kwa baba. Kwani mlikufa watu ngapi? Watu walikufa watu ngapi? Wawili, watatu. Nenda katika Hesabu 25. Hesabu 25. Kufundisha mambo ya madhabahu uelewe. Kaona mzee wangu wapo uelewe ni kitu gani kiko katika madhabahu za kweli. Umepata?
Ndio.
Anza hapo moja ndio watu waelewe vizuri.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanzo. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakisujudia hiyo miungu yao.
Hapo ngoja kidogo. Haleluya.
Amen.
Mwapenda sana get together. Na hapa Waisraeli ni bakirwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawa wazee wanapokusanya watu wako na miungu zao. Na hawa bakirwa waalikwa, na hawa ndio wamefungua kwa hesabu ya kuchangisha pesa. Sasa hebu buria chinjo cha imbiri yao imbiri tubone mwengere kidogo.
Moja. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao.
Basi ngoja nikupatishe habari. Hawa watu wanaitwaje?
Waisraeli.
Hawa mlekemua Moabu ni watu wanapenda madawa, watu wanapenda usherati, watu wanapenda uzinzi.
Moabu.
Unaona? Ndio hiyo madhabahu zao zifanye nini? Zifanye kazi. Unanipata?
Ndio.
Sasa walipoona ababakirwa ndebichi Yesu abo, Yesu odecha msemmanyaga, Yesu odecha na kaka msemmanyaga, maana alikuja kwao, we Yesu ocha kwa bakirwa na ndio vimwichi. Na hawakujua njia ya kukaa kwa kuokoka na njia ya kukaa kwa miungu ni njia gani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakaalikwa, likaalikwa bendesha nyama, na hapo kuna hii na kuna mzingizo. Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na veke dada bashabi vile gie bonde ke mansolo wekwa. Hey. Sasa wewe utaenda mundu mkiro kwa legenda pali kwa nyameni tofre kwa minazie kwa ikumi kumi kwa weke mratina bekwa weko yakindo yabukie kwa, maana hapo kuna mzingiziko, mzunguzo kwa mambo ya mzunguzo. Sasa Biblia inasema nini? Wakaanza kuzini pamoja na hawa wanawake wa Moabu ili yale madhabahu ziweze kupata nguvu.
Kwa Yesu hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa hii neno la Mungu ambalo sasa utaliweza kulishika, na hawa watu walipoenda hapo hawakujua kama wameingia kwa mtego. Haleluya.
Amen.
Na ndipo unaona saa hii watu wa Mungu hata saa hii ukiangalia nguo zile zinazaliwa na watu wa night club huko na zile zinazaliwa saa ingine makanisani unazikuta ziko pamoja. Unanielewa?
Ndio.
Na posa unaangalia watu wa Mungu, nguvu ya Mungu ikaenda kwa sababu walijiingiza kwa hizo miungu. Na ndiposa unasikiaga hata injili ikihubiriwa ya Mungu kabisa, yule mtu aliyeingia katika hiyo miungu na akaiabudu na akazunguziwa, hataki injili kama hiyo madhabahu.